Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa muda huu ambao nimepata kibali cha kuja mbele zako ili tuweze kuzungumza moja, mbili, tatu kwa ajili ya safari yetu ya kwenda mbinguni. Tunakuja kuhimizana tu, na mbele ya yote ninakushukuru wewe ambaye umeona ni vema kusikiliza somo hili ambalo nitakwenda kulitoa siku ya leo. Basi neema ya Yesu Kristo iwe juu yako. Lakini mbele ya kuendelea, naomba nimshukuru Mungu kwa angalau dakika chache tu ili tuweze kuingia kwa somo. Baba Mtakatifu, Mungu uliye juu ya mbingu zote, ninakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu na kwa muda huu ambao tumeupata kwa kuweza kulitazama na kulitafakari neno lako kwa pamoja. Ninasema asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye atakayesikiliza somo hili. Baba Mungu mwenye nguvu, ninaomba ututie nguvu na utuwezeshe kuendelea kudumu katika neno lako. Amani na salama iwe pamoja na kila mmoja wetu. Katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo, Simba kabila la Yuda. Amen. Ndugu yangu ambaye unanisikiliza, mimi nataka tuzungumze neno kidogo ambalo labda inawezekana wengine ikawasaidia wengine. Nataka tuzungumze juu ya habari ya jihadhari na hila za shetani. Kujiadhari na hila za shetani. Kujiadhari na hila za shetani. Huo ndio ujumbe ambao nataka tuuzungumuze kwa dakika hizi chache, ama kwa dakika hizi ambazo tutaweza kuzungumza. Kujiadhari na hila za shetani. Kwa hivyo tunaposema kujiadhari na hila za shetani, tujue kwamba shetani ni mjanja sana. Shetani ana mbinu nyingi sana sana za kutaka kumwangusha mwanadamu ambaye ameokoka. Inawezekana wewe unayenisikiliza umeokoka tayari. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Umebatizwa kwa maji mengi, unamwamini Yesu na unafanya juhudi zako zote kutunza kile ambacho ulikipokea kutoka kwa Bwana. Unafanya nguvu zako zote kulinda imani. Lakini tujue kwamba huyu shetani ni mjanja sana na anazo mbinu nyingi za kuangusha watu wa Mungu. Shetani ni mjanja sana. Anazo mbinu nyingi za kuangusha watoto wa Mungu. Na hizo mbinu ndizo nataka tueleze baadhi ya mbinu hizo za shetani. Na mimi binafsi nimekuwa nasimama tu na chunguza chunguza mbinu hizi za shetani. Kusema kweli zinanisaidia sana kuelewa mbinu za shetani. Anazo mbinu nyingi, lakini tutagusia baadhi. Tutasoma kitabu cha Wakorinto wa pili, waraka wa Paulo kwa Wakorinto wa pili sura ile ya pili mstari wa 11. Wakorinto wa pili sura ile ya pili Na mstari wake wa 11 anasema hivi: Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake. Narudia, shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake. Basi huyu ni Paulo anaandikia kanisa la Korinto. Wanaoandikiwa andiko hili ni watu tayari ambao wamemwamini Yesu, wamekabidhi maisha yao mbele za Kristo au mikononi mwa Mungu kwa njia ya kumwamini Yesu. Sasa Paulo anaandikia watu wa Korinto, inaonekana kulikuwa na mambo ambayo yalikuwa yaendi sawa katika kanisa la Korinto. Na katika mambo hayo Paulo anawaandikia waraka huu kuwaimarisha na kuwatia moyo na kuwatia nguvu katika kazi ya Bwana. Haleluya. Ndiposa tunaona Paulo anasema shetani asije akapate kutushinda. Kwa hiyo wakati mwingine ni kusema kwamba shetani anapotumia mbinu zake anaweza akashinda baadhi yetu, akawaangusha baadhi yetu, kwa sababu safari bado ni ndefu. Safari ni ndefu na shetani alali usingizi, anatumia mbinu nyingi kutaka kuangusha watoto wa Mungu. Namaanisha ninaposema kukuangusha, maana yake kukuangusha katika dhambi, kukusababisha wewe kutenda dhambi. Sasa mbinu moja wapo ambayo shetani huitumia, yeye hutumia mbinu ya uongo. Shetani ni mwongo, na kwa sababu ya uongo wake ndiyo maana unaona shetani anafanya bidii yake yote kuangusha watu wa Mungu kwa njia ya uongo. Adamu na Eva wakiwa katika shamba la Edeni walikuwa ni watakatifu, lakini shetani aliwaangusha kwa njia ya uongo. Aliwadanganya, alimdanganya Eva kwa maneno yake matamu, kwa maneno yake ya kupeleleza. Basi Eva akapatikana, na alipopatikana Eva, Eva naye akamshawishi Adamu, wakala tunda. Kwa hivyo chanzo cha wao kujikuta wako dhambini ilikuwa ni uongo wa shetani. Shetani aliwadanganya Adamu na Eva. Amen. Sasa huyu shetani anatumia uongo kutaka kukuangusha wewe pia. Kwa hivyo anatumiaje kukuangusha katika uongo? Sikiliza nisome andiko hili, andiko la Yohana sura ya 8 mstari wa 44. Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 44. Anasema hivi: ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa uo. Nataka niseme nini hapa? Hakuna siku shetani alishawahi kusema kweli. Hakuna. Shetani ni mwongo, ni mwongo, tena yeye ndiye baba wa uongo. Shetani ni mwongo, tena yeye ndiye baba wa uongo. Sasa amewaangusha watumishi wengi katika dhambi ya uongo. Wachungaji wengi, wainjilisti wengi, mitume na manabii Wa nyakati hizi zetu wamejikuta katika dhambi ya kudanganya umma, ya kudanganya watu kupitia uongo. Kwa hivyo mtu anapokuwa anasema uongo, anajifariji ndani ya moyo wake kwamba ni dhambi kidogo tu. Anasema ni dhambi kidogo, nilikuwa najiokoa bwana. Najua kama nisingedanganya pale mambo yangekuwa magumu. Lakini kumbuka kwamba ni njia anayoitumia shetani kuangusha watoto wa Mungu. Shetani anakuambia kwamba ni dhambi kidogo tu, hebu jitetee tu. Lakini jua kwamba uongo ni mbinu ya shetani kuangusha mwanadamu. Uongo ni mbinu ya shetani kukuangusha wewe katika dhambi. Uongo utakupeleka jehanamu. Uongo unakufanya wewe kuwa mtoto wa shetani. Sikiliza neno la Mungu liko wazi. Anasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli. Shetani ni muuaji tangu mwanzo, na anataka akuue kupitia dhambi ya uongo. Anataka tu akuue kupitia dhambi ya uongo. Uongo ni mbaya. Unasikia mtu wa Mungu? Na ndani ya shetani hamna kweli. Shetani hana kweli. Yesu Kristo ndiye kweli na uzima wa milele. Yesu anasema katika maandiko matakatifu kwamba mimi ndiyo njia, kweli na uzima wa milele. Kwa hivyo Yesu ndiye hiyo kweli. Kwa hivyo ukimtafuta Yesu umeipata kweli. Ukimwamini Yesu Kristo hautadanganya tena. Shetani hatakupata tena katika dhambi ya uongo. Uongo utakupeleka jehanamu. Jiepushe sana na dhambi ya uongo. Maandiko matakatifu yanaendelea kusema hivi: kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake, ndani ya shetani hamna hiyo kweli. Asemapo uongo, shetani huyo asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo. Shetani ni mwongo, na yeye ndiye baba ya huo uongo. Yeye shetani ndiye baba wa uongo. Kwa hivyo mimi nataka ni kushauri, ujumbe huu mfupi umekuja kwako kusema kwamba tunapoishi maisha ya hapa duniani tujifunze kusema kweli. Ukweli unaweka mtu kuwa huru. Ukisema kweli, kweli itakuweka kuwa huru. Panapohitajika kusema hapana, ili mradi tu uonekane umesema kweli, sema hapana. Panapohitajika kusema ndiyo, ili mradi uonekane umesema kweli mbele za Mungu, sema ndiyo. Maandiko matakatifu yanasema ndiyo yenu na iwe ndiyo, na sio iwe sio. Alama ya kusema kweli. Haleluya. Mimi nimeleta ujumbe kwako. Sijui wewe unaupokea namna gani. Sijui katika eneo hili la kudanganya, la kusema uongo, wewe limekukabili namna gani? Kwa hiyo jifunze kusema kweli. Sema kweli na Mungu atakubariki kupitia hiyo kweli unayosema. Kwa maana waongo wote watakwenda jehanamu. Waongo watakwenda jehanamu. Usiseme uongo. Waongo wote watakwenda jehanamu. Mtu wa Mungu, usikubali kwenda jehanamu kwa ajili ya dhambi ya kusema uongo. Usikubali kwenda jehanamu kwa ajili ya dhambi ya uongo.
Jiepushe na uongo na Bwana atakubariki. Neema ya Kristo iwe nawe. Fanya uamuzi leo wa kutokudanganya. Sema uamuzi leo. Sema, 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 useme kwamba kwanza leo sitadanganya tena. Kwanza leo sitasema uongo tena. Kwanza leo shetani hautaniona katika eneo la kudanganya watu tena. Kiri kwa moyo wako, ungama dhambi hiyo, na Yesu Kristo Bwana wa kusamehe atakusamehe. Yesu Kristo Bwana wa huruma yuko tayari kukusafisha. Damu yake iko tayari kukusafisha. Sasa dawa ndio hii. Ukisha kiri kwa kinywa chako, ukisha ungama, umetubu dhambi hiyo ya uongo, ya kudanganya, usirudie tena. Usirudie tena. Maana hilo ni pepo la kudanganya. Wakati unarudia tena kudanganya, shetani atakulimbikizia mapepo mengine zaidi ya hayo. Kwa hiyo usiwe mtu wa kudanganya tena. Usiwe mtu wa kudanganya tena. Mwamini Yesu Kristo, dumu katika maombi, mshirikishe katika mipango yako, mshirikishe katika hatua zako, umwalike yeye katika maisha yako, naye atafanikisha njia yako. Lakini uachane na hiyo dhambi ya uongo. Bwana akubariki, Bwana akutie nguvu, neema ya Kristo iwe nawe. Tukutane tena wakati mwingine tutakapojifunza mbinu nyingine ambayo shetani anaitumia kwa ajili ya kuangusha watoto wa Mungu. Leo nimekueleza hiyo mbinu moja, nitakuletea mbinu nyingine baadaye ambayo shetani anaitumia kupotosha watoto wa Mungu. Kwa hivyo usikubali kuangushwa na shetani. Simama kwa zamu. Mkatae shetani naye atakukimbia. Na Bwana akubariki sana. Amen. Amen.